Katika majambo mengine, tuko katika swala jipya. Mada ya leo tunazungumza, je, ni sawa kumkamia kwa maneno mabaya mtoto wa mwanamke mwenzio? Sio kweli. Itakuwa mtu unaishi na mtoto wako vizuri, lakini mama, maneno hayaishi. Waja wakiamua kuwa mtoto wako akiwa na nuksi mbaya, basi hapo mtaani balaa. Mwanao unamuona siku hizi anatembea na mume wa mtu, mwanao unamjua siku hizi, ai fulani kapita naye, fulani kapita naye, ya kuwa wao wenyewe pia wana watoto zao, watoto wa kike, wana watoto zao, iwe wa kike iwe wa kiume. Kwa nini umkamie mtoto wa mwenzio kiasi kile? Basi akipata mume, ai kapata mume na mume wenyewe nasikia hana hata pesa, kaenda kaishi, maskini ya Mungu, mtoto wa watu, maisha yanaendelea. Una habari, wanaenda kumfuata yule baba huyo mwenzako alikopo kubwa, bingwa bingwa la uhuni huko mitaani, na sidhani kama hajakukosa kama soka sweni kisonono gonoria. Mwanaume tena anakuja mishipa imesimama, nimeambiwa, kwani unafanya hivi? Nimeambiwa, kwani baba kama hivyo, amua kumpenda huyo msichana, basi mmependana, usisikize maneno ya watu. Binadamu sio watu wazuri. Binadamu hapendi mtoto wa mwanamke mwenzie apate. Binadamu hapendi kitu kizuri kimfikie mtoto wa mwenzie. Tena akiona sasa mtoto wake malolosa, anaanza kusema hivi, wewe una akili? Unamwona mtoto fulani kule, eh? Changamka, mwanaume wake umemwona alivyopata. Sasa fanya mpango mpokonye mwanaume wake. Ana hadhi gani ya kuwa na mwanaume mwenye gari? Ana hadhi gani ya kuwa na mwanaume labda ana ndege? Eh? Wewe unakaa tu, hebu angalia kwanza mwanangu kwa uzuri wako. Mama, usiringie uzuri, ringia bahati. Unakuta hawa wanaume wenye fedha zao wanachukua wanawake. Wewe mwenyewe unaweza kumwambia wewe mfanyakazi wangu njoo hapo nisafishe miguu, lakini ndio yeye boss lady. Watu wanaringia bahati, waringia uzuri wako. Uzuri unanunuliwa. Ukitaka sura hata ya mtoto mchanga leo, pesa yako tu watu wanakubadilisha. Mzungu alivyokuwa balaa, kasoro roho tu ndo kaishia. Ukitaka mkono wako upinde, unatoa viglasi, watu wanakuweka, ni pesa yako. Ukitaka shepu yako ining'inie mpaka kwenye visigino, watu wanakuweka. Lakini bahati mzungu hajawahi kuitengeneza hata siku moja. Hiyo ni kudura Mwenyezi Mungu. Usimchukie mtoto wa mwenzio. Ukamchukia mtoto wa mwenzio ukamfanyia mpango aachike kwenye ndoa yake, ili mradi mtoto wako aende akaishi, ukakuta mtoto wako anaenda anateseka yake ya Mungu, ya Rabbi ya Rabbi alamin, anasukumwa, anapigwa. Wewe mwenyewe sasa utachoka tena, mama, mimi yule mwanaume ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Dawa ulizikosea za ule mganga, ungezipatia mwanangu dawa, ungeishi vizuri tu kama yule yule mwenzio. Ni mwanga, si mwanga, katoka katika mifupa ya mzazi wake yenye tunu yake yenye bahati zake. Kwa nini humkamie mwenzio kwa maneno mabaya? Umeanza mmemsodoa kuanzia tumboni, mmemsodoa kuanzia hivi hivi. Maskini Mungu, mzazi wa mtu mwenye hajui kama yule mtoto wake anasema kwa maneno mabaya, anapewa kaishwa pozi, yeye mwenyewe hajui tena anaishi nao wale wale watu wanaomsemea mwanae, wanaomkamia mwanae kwa maneno mabaya, yeye ndo anatoa chakula anawapa, jamani kuleni, jamani una shida nini? Maji, choteni maji bure, msinipe mimi pesa. Kuleni ile chakula iki hapa kipo, nyinyi mkiwa na shida tu. Kumbe hajui watu wana hasidi mbaya. Kikulacho ndio kipuani mwako, kila unachokisaidia ndio kinachokuangamiza wewe, kila unachokipambania ndio kinachokutia wewe doa. Maskini unaweza kuwa na urafiki tu mzuri na mtu, mkaa mnapendana, mkaa marafiki, basi mmevaa sare, chakula ugali mkisonga, mama mnakaa pamoja mnakula, viatu sare, mashuhurini mkiwa mkikuta nakwambia mnacheka, misibani nakwambia mko pamoja, huyu familia yake anamjua na huyu familia yake anamjua. Hapo hapo watu wataanza kudhulumu mtu. Unamchekea yule, umeonaje rafiki yako anatoka kwa safari za vyake? Na kweli safari mchamo unatoka kwenye mambo yako, basi vile visafari ndio anakutana na mume wako. Hujatengeneza bomu hapo la nuclear kutaka kugombanisha watu, kutaka kuwaua watu, ushoga wao. Wewe kama unataka urafiki, semeni jamani, na mimi nataka basi hicho kilichokuwepo na mimi niwe katika jumla ya nyinyi watu, kuliko kwenda kugombanisha watu. Wanawake sasa hivi roho zao ni mbaya, eh? Japokuwa sasa hii ni tabia ya roho mbaya, tabia ya roho nzuri zimetokea kutoka roho time kitambo za wazee wetu, lakini wazee wetu walikuwa wanaweza kujistiri. Hata kama mtu alikuwa anamchukia, anamkwaza, hamwambii yeye, anamchekea kisinema, lakini hafikii hatua kwenda kumchomea kwa mtu fulani. Sio sisi. Subiri tu, hata uende ukachukua huo mkopo tu, Na ile jasho itaenda kukuonyesha wewe kama ni vitu vitaenda kubebwa kwako wewe, lakini mtu atafika pale hai atampata paka meneja. Yaani hata kama mtu kwenye mikopo yupo, lakini atamjia mpaka meneja wa Asa, meneja sijui wa kampuni gani, meneja wa kausha chupi tu kausha damu, ataenda kufuata, unampa yule, wewe unamjua. Sasa mpe hela akimbie. Kaishi siku zote hajakimbia na kashika hela ngapi? Labda yanayokuonyesha sometimes laki na nusu tu, 100,000 tu, nenda kampe. Yaani yote kumwona mwenzako anaweza akafaidika kwa kile kihela atachokichukua, na kati bado kitamuonyesha ni shida zimemkaba. Hakuna mtu anayependa matatizo, hakuna mtu atayependa tena achukue mkopo ili aende akalipe, na kati aliyakuwa ukikaa hivi bila madeni roho yako inakuwa inasafika. Sema ni shida watu zinawakuta, ndio maana wanakimbilia huko. Lakini mtu atakuhamini, umeenda kununua kiatu, usimuuzie yule mwanga ule, chuma ulete ule, unaishi vizuri. Ai, Mungu akasalimiana na mwanamume wako, wewe usisalimiane na watu. Bibi yake akamwachia uchawi, tena uchawi mkubwa sana. Maskini Mungu, sababu sio bibi yako alipolala, Mwenyezi Mungu amrehemu, ajua hayo mambo, alikuwa na swali na zikiri zake, Mungu alikuwa anamjalia. Lakini sasa sisi waje tunapojua kutoka, mtu atajifanya anakujua kuanzia ukucha mpaka utosini, na pia waliko na matano. Hayo yule Bi Mwajuma, yaani Bi Mwajuma kampa uchawi yule mjukuu wake Mwajuma, ili mradi tu atese wanaume wenzie, achukue mwanaume huyu wa mwanaume huyu. Basi kama wewe una ndoa yako tena, na kama ndio ilikuwa kwa bahati mbaya siku mtu umekosea simu kama kimeseji, yule mwanaume nani huyu Mwajuma huyu alikosea namba, sijui alikuwa au rafiki yangu ni ndio mwanamke wake huyu. Wewe ni kweli ni wewe ndio mwanamume wake, niliyajua hayo mwanzo. Kumbe hamna. Unaenda unaiachia ndoa, maskini Mungu, unabeba migunia yako ya nguo, unaondoka nyumbani kwenu, unaenda kumwachia shoga yako, unaenda kumwachia jirani yako. Kumbe ni nuksi za watu tu. Yule msichana hawampendi, balaa la watu duniani hawampendi. Utaitwa kisirani wewe, unasalimia vizuri, utaambiwa kisirani. Utasaidia watu vizuri, unatoa chakula, unawapa rakaa tatu, lakini utaambiwa yule mwongo na ni mchoyo ana hiyo, na ambapo yule mtu anasema hivyo ndio anayesaidiwa. Kweli jamani, hebu jamani, tuishi kwa stara, tuishi kwa kupendana. Maisha yenyewe ni mafupi. Chuki hizi ndogo ndogo wala kubwa kubwa tusiwe nazo. Chuki zetu ziwe katika maendeleo, lakini sio kumchukia mtu bila sababu za msingi, eh? Utakuta mtu anaishi na mumeo vizuri, lakini unaambiwa mtu anakuja, ai, wewe unaishi na mumeo, yule mumeo mimi namjua muda mrefu. Unamjua watu, unamjua tu kupitia kwangu mimi, lakini bado tena namjua muda mrefu yule mumeo. Ai, bibi alikuwa anatunulia bibia, alikuwa anatunulia nini mama, korokoro za kila aina utazitaja wewe. Ukiangalia kweli mume wako kama alitokea historia ya kunywa pombe huko, umekuja kumstopisha, utasema kweli basi ushoga wangu atamjua. Haya, utamwacha mume, utamchukua nani? Maana kuna wanawake wengine wanajua kama ni rafiki, kama ni ndugu, unaenda bwana, ndugu yangu, mwanamume wangu ndio unakutambulisha. Ah, ndio mwanamume wako, hamna shida. Sasa hizi shemeji salama, atajiongelesha, atacheka, akiondoka tu yule mwanaume. Kama ndio ndugu yako, dada yako, ai, ndugu yangu mimi nishapita, kama utakula makombo yangu kule, lakini nishapita. Kumbe hajapita, anamtia hiyo nimepita yule tena. Siku hiyo tumegombana mimi na yule bwana kwa sababu ya kitu fulani, alikuja kutuchukua huko baa, mimi na mashoga zangu, aenda akatuingilia akatutumie kwa watu sita. Kumbe maskini ya Mungu kaka watu hamjui wala akufukuzia upepo yeye ndugu yako, ili mradi usiwe na yule mtu kwa sababu ya chuki binafsi.